Rayvanny amekuwa msanii mwenye bahati sana kati ya wasanii wote wakuu kwa kuwa mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuperform na kuentertain kwenye African Nation Championship ambazo zinaendelea Afrika nzima. So teams zote za Afrika zinapatana pale kuweza kupambana kuona nani atakuwa mshindi wa Afrika nzima. So Rayvanny amekuwa ni msanii mmoja ambaye aliweza kufanya performance kali sana pale Mkapa Stadium ambapo alifanya the opening ceremony na aliweza kuperform vizuri sana pale. Niliona akiperform more than 30 dancers pale wakafanya nyimbo kadhaa na kuweza ku kill the show, okay? Akafanya wimbo kama ya Tetema, akafanya kama wimbo ambao ameimba na Diamond latest na nyimbo zingine ambazo aliweza kuperform pale, lakini ni ukweli kwamba kuweza kuperform kwenye ground kama hiyo ambayo inaangaliwa dunia nzima pamoja na Afrika nzima, hiyo yenyewe peke yake imetosha kuincrease brand yako na kufanya uwe mkubwa zaidi na hata subscribers wako waweze kupanda. Okay, before Rayvanny aweze kuperform kwenye hiyo show, subscribers wake walikuwa 5.62 million subscribers, lakini after ameperform kwenye hiyo show subscribers wa Rayvanny waliweza kupanda from 5.6 million subscribers to 5.82 million subscribers na wanazidi kupanda, kumaanisha wakati wowote hivi Rayvanny anaweza akajipata akiwa amefika subscribers milioni 6 na kumfanya awe the second best artist with the most subscriber after Diamond Platnumz. So Rayvanny mpaka sasa hivi watu wamemweka kwenye level nyingine, although kuna wenye wanabishana kwamba hajamfikia Harmonize, lakini ni numbers matters, okay? So Rayvanny sasa hivi ndio msanii wa pili Afrika na subscribers wengi, na yeye kuperform kwenye CHAN ambayo inaendelea kote Afrika imemweka kwenye ki level nyingine ambayo wengi hawakuwahi expect. Kuna wasanii wengi wazuri, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri pale Bongo, Kenya, Uganda na nchi zingine, lakini kuteuliwa kuweza kuperform pale inamaanisha kwamba level yako iko juu kiasi ya wengine, ama wewe ndio topic. Ukiona management imekaa chini ambayo ilikuwa imesimamia hii award na ikaanza kuteua mtu kuweza kuperform kwenye hii award, inamaanisha huyo msanii anafanya vizuri sana kwenye soko ya mziki. So what do you think about Rayvanny kuweza kuperform kwenye CHAN Award? Unaweza kuniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.